Katika kutuwekea hukumu na sheria zake, ana maneno muhimu anayatumia kwenye Qur'an. Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Mwenyezi Mungu awatakia usahali, hawatakii mazito. Na usahali haya basi, ikifika katika Shaaban tukate ndege sote, tusafiri, twendeni tukauangalie, alafu turudini. Na kisha hapana ukweli katika masala ya kusema mwezi wa ulimwengu, na tutathibitisha hapa. Kuna wakati Libya iliona mwezi, watu fulani hapa wakafunga, Saudia ikawa haujaona, waliofuata Saudia hawakufunga. Sasa ilikuwa tena si mwezi wa ulimwengu, kumbe mwezi wa Saudia. Pakafungiwa siku tatu tofauti, kama makumbuka mwaka 1997 kukafungiwa siku tatu tofauti. Hakuna tarehe hiyo katika Uislamu. Ikiwa ikhtilafu iko ni baina 29 na 30. Hakuna ikhtilafu baina 29 na 30 na 31. Hakuna itilafu baina 28, 29 na 30. Ni baina 29 na 30. Sasa hizi siku tatu zilitoka wapi? Katika maimamu wenye fikra na hoja hii ni al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal rahimahullah, madhehebu yake ndio anayofuata Saudia. Madhhab ya Imam Shafi, likulli baladi ru'yatim, kila sehemu wana mtazamo wao. Sasa kule madhehebu yao ni ya Imam Ahmad bin Hanbal, lakini katika suala hili la mwezi wafuata madhehebu ya Imam Shafi. Vipi wafuata madhehebu ya Imam Shafi? Kuna wakati ndugu zao, jirani zao, mpaka mmoja Yemen waliona mwezi. Yemen wakaanza, Saudia sababu hakuona, hawakuanza wao. Ndio baadaye siku zikaja zikapungua. Zilipopungua siku za kufunga kwao, sasa ikabidi walipiwe fidia. Sijui hawa wetu wa huku ni kiongozi gani ambaye kwamba aliwalipia fidia hiyo. Sasa utaziona kwamba hoja zatolewa, naam, na kifiki za kubalika, lakini kuna matatizo hususa katika masala ya Saudia. Hata katika hii Ramadhani iliyoingia, tarehe yao mosi ilikuwa na tarehe alfalakia, ilikuwa ni tarehe ya kifalak, haikuwa ni ru'yatu shar'ia kwamba ati ilikuwa ni mtazamo wa mwezi kwa kuonekana mwezi, la, ilikuwa na mpaka sasa, kwa sababu kuna kalenda yao inayoitwa takwimu Ummul Qura. Kalenda hii ni kwamba zapigwa zile hisabu zikaangaliwa ziko namna gani, ikiwa mwezi unzaliwa kabla ya jua kutwa, basi siku ya pili uonekane usionekane huwa ni tarehe mosi. Na hivi ndivyo ilivyotokea. Sasa kauli mbili ziko, lakini kuna matatizo. Twathibitisha vipi ule mwezi? Twathibitisha vipi ule mwezi kwamba ndio huu ambao kwamba umeonekana? Na ukweli hoja wanazotumia kwa wale wanaosema likulli baladi ru'yatihim, na hoja wanazotumia wale wasemao tauhidul ahilla, mwezi wa kilimwengu, wote Ni hizo hizo, wote watumia hoja hizo hizo. Aya inayotumika kwa pande zote mbili, faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Hadithi inayotumika sumu liruyati waftiru liruyati fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda. Sasa hapa ni kwamba huyu aona minkum, yani ni Waislamu wote ulimwengu mzima. Sasa sisi suala tuwauliza, ulimwengu mzima utakuwa na hiki kiwingu? Tabana haiwezekani, kwa sababu hivi sasa sisi tuko Jumaa, wengine wako alfajiri, wengine wako usiku, wengine wako alasiri. Sisi hapa hatujafuturu, wengine saa 11:30 magharibi yao wameshaingia wanafuturu. Sasa wakati hauko sawa sawa ya kwamba itatufanya jambo tulifanye sote kwa pamoja, sote kwa hoja moja kwamba ile lifanyike. Na pia sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Tafsiri si fungeni kwa kuonekana. Kwa kuonekana ndio wengi kila mahali. Fungeni sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Waftiru liruyati, na fungueni kwa kuona. Fa in ghumma alaikum fa akmilu idda, pakiwa na mawingu kamilisheni. Sasa waambiwa watu gani hapa? Na ndipo nikasema masala ya waul jamaa hazitoingia hapa, kwa sababu tutakuja pana amri vile vile katika masala ya kusufu na khusufu. Kabiru swallu wakabiru, swalini na mupige takbira, waul jamaa imeingia. Kwa hivyo hapa jua limpatwa. Amerika ni usiku, muwasalati tunazo, piga bwana, vipi huko? Asitwa swali isha bwana, hapa jua limpata, mkimaliza na nyinyi hebu swalini salatu, swalini swala ya kupata jua. Ingia akilini haya? Watafanya hivyo wale? Si moja na waul jamaa iko hapa, sisi tunaitafuta waul jamaa, waul jamaa iko. Kwa hivyo si masala hayo, ni ufahamu namna watu walivyofahamu. Maimamu watukufu ambao wametangulia, al-aimatu arba, wote walijisafisha katika masala waliotoa fatwa. Utakuta wasema idha sahha alhadithi fahuwa madhhabi, inaposihi hadithi hayo ndiyo madhehebu yangu. Wengine waseme la, utakapoona kauli yangu yakhtalifu kaulu rasul, inakhtalifu alkitabu wa sunna, fatru kauli, wacheni kauli yangu. Yani walijijua binadamu. Au mwingine yule asema antum ahlul hadith, nyinyi ndio watu wa hadithi, basi mkipata na sisi tupeni, sababu leo naweza kusema hivi, kesho nikabadilisha. Hao ni miti waliofahamu namna ya mambo yanavyofaa kwenda. Ayuha alikhwa, kisha pakawa na tatizo lingine, na tatizo hili hata safari hili limetokea. Sisi ambao tumeanza siku ya pili, ile siku ya kisharia, wale waliotangulia waangalie mwezi bwana, mwezi mkubwa ule bwana, mwezi mkubwa ule. Yalisemwa haya ya kutaka kuthibitisha kwamba wale waliofunga kwa kuangalia mwezi hapa nchini walikuwa makosa. Ndio ithbati ilikuwa inataka kuthibitishwa.
Sasa tusikizeni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sharia, ukubwa na udogo wa mwezi hauzingatiwi, na hii ni kuonesha kule kutokuwa na ufahamu wa ile daur ama mzunguko wa ule mwezi. Mwenyezi Mungu atuambia wazi kwenye Qur'an, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika takdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal urjuni alkadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Watueleza mwezi namna mwendo wake, namna unavyokwenda, jua namna unavyokwenda. Na katika khutba iliyopita ambayo singependa kuirudia, tulisema kwanza mzunguko wa mwezi una visimamo 28. Baada ya visimamo 28 mwezi unapotea. Sasa ikiwa ni wa 9 wa 20, baada ya siku moja utaonekana. Ikiwa ni 30, baada ya siku mbili utaonekana. Lakini mpaka kwanza uwe umezaliwa. Kwa hivyo unapozaliwa tu ule mwezi ambao unapozaliwa hatuuoni. Twaweza tu kuuona ikiwa kutakuwa jua limepatwa ama mwezi umepatwa, ndipo pale twaweza kuona mwezi ukizaliwa. Lakini ikiwa jua halikupatwa, mwezi haukupatwa, hatuwezi kuona mwezi ukizaliwa. Sasa muda ule utakaa, ukikaa utakuwa unakuwa mpaka uje uweze kuonekana. Sasa ukubwa wa mwezi na udogo wake si sharti. Sharti kisharia ni ru'ya, ni kule kuona, aruyatu shar'ia. Imethubutu katika Sahihi Muslim katika kitabu cha Siyam, maswahaba walitoka wakafika mahala panapoitwa Batni Nakhla, jangwani, wakauona mwezi. Wakiuona mwezi wao wao wakaambiana, hadha huwa ibnu thalath, huu ni wa siku tatu. Hadha huwa ibnu ithnain, huu ni wa siku mbili. Maswahaba hawa waambizana maneno hayo, wakenda wakaonana na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, wakamwelezea, tulipofika mahali hapa sisi tuliuona mwezi, wengine wakasema wa siku mbili, wengine wakasema wa siku tatu. Akauliza swali, mata raaitumuhu, ni lini muona? Akamwambia maneno haya, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal inna Allaha maddahu liru'ya fahuwa lailatu raaitumuhu, Mwenyezi Mungu ameupanua mupate kuona. Kwa hivyo ni wa usiku huo mlipouona, ni wa usiku huo mlipouona, si wakati mwingine wowote. Imamu Nawawi akasema katika sharhi yake, maanahu atala ru'yatahu, atala Allahu ru'yatahu ila ru'ya, Mwenyezi Mungu ameupanua kuonekana kwake ipate kuwa ni urahisi kuweza kuonekana. Sasa bal katika hadithi nyingine yalikuwa maneno haya lazima yasemwe, yasiposemwa Pangekuwa na tabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika alama za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama ni kwamba ule mwezi utaonekana, uambiwe mba siku mbili mba siku tatu. Na naam, ilisemwa wakati wa maswahaba wake wako, na mpaka sasa maneno hayo yaendelea kusema. Al-ikhwa, ibada ya saum ni ibada inayofanywa kwa yakini, haifanywi kwa shaka. Na ndiyo sababu ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujishughulisha kwenda kuwatafutia watu mwezi mahala pengine. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radhiallahu anhum jamia, wote hawakushughulika kuuliza mwezi mahali gani umeonekana, na dola zao zilikuwa zimepanuka, waliwatoa watu wafunge kule kwao. Ingekuwa ni tabu ya kwamba mfano mpaka tungoje, wala hakuna nas inayotuambia kwamba fungeni kwa kuletewa habari. Sunna ya Mtume ni watu kutoka kuangalia mwezi, hiyo ndio sunna. Na mwezi utaangalia wapi? Mwezi utaangalia pale kwenu, hiyo ndio sunna. Kwa hivyo usawa wa mambo ni sampuli hiyo. Haya mengine yote ni kauli min aqwal. Twasema fal arau alijtihadiyya tahtamilu sawab wal khata. Zile rai ni ijtihadi ya mtu, mtu aweza kupata ama aweza kukosa katika ile rai ambayo kwamba yeye ameisema. Na watu ufahamu wao kwa kawaida uko tofauti. Tuje katika ufahamu wa maswahaba zama zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa waenda mahali, akawaambia masahaba, la tusallina illa fi Bani Quraidha, musiswali asri, la tusallina al-asr, musiswali alasiri illa fi Bani Quraidha, ila mumefika katika sehemu ya Banu Quraidha ndio muswali alasiri. Sasa maswahaba katika kwenda zao ile safari, alasiri kawafikia. Ilipowafikia wale wengine miongoni mwa maswahaba radhiallahu anhu wakaona la, kulingana na aya Mwenyezi Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban maukuta, kwamba swala ina wakati wake na wakati wake ni huu umefika, wakaswali. Wengine wasema la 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 la, amri ya Mtume twende tukaswali alasiri Banu Quraidha. Wale wengine wakaenda kule, wakaenda wakaswalia kule, kisha wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wakamweleza yale yaliyotokea. Hakumtia kasoro huyu wala kasoro yule, ni kwamba ile taawil na ufahamu, kila mtu alifahamu vile alivyofahamu. Huo ni wakati huo wa maswahaba. Sasa leo masikitiko kwamba twajua kauli zote mbili ziko, lakini kukawa watu wanakoseana heshima, wanakoseana adabu, wanatupiana maneno, na huyo atupia maneno pengine yeye si msomi kamwe, hana moja ajualo, angalau awe mwanafunzi kama sisi. Pia si mwanafunzi kama sisi, pia si mwanafunzi kama sisi. Nini akwenda amesikia maneno basi. Sasa yoyote na pande zote mbili, pande zote kuna tabu. Masala ya dini haendi kwa mtu fikra zake, ni kwa nas, yani ni aya ama ni hadithi. Basi utaona mambo mengi mpaka kwenye tarawehe. Je, ni raka 8, ni raka 20?
Wasalio 8 wakaona wasalio 20 hawa hawako sawa sawa, wasijue lipi lile walifanyalo, kwa sababu kwamba hatuko sawa sawa ni kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu hakuwa sawa sawa. Kwani zilitoka wapi zaka 20? Kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mtume hakuendelea na tarawehe, aliswali siku tatu na kauli hazijakuwa wazi. Je, aliswali ngapi? Hadithi ya Aisha naam iko ya kwamba fi Ramadhan wa fi ghairi Ramadhan hakuzidisha 8. Lakini je, ni ipi? Ni tarawehe ama ni kiamu leili? Hapajakuwa na ufahamu. Kwa hivyo masala ya ikhtilafia ni masala yanafaa kuwatiwa ahlul ilm, watu wa elimu, na sio kila mtu kuweza kujisemea. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.